Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Uhali gani mtazamaji wa Matukio Daima, tuna kila sababu ya kualika katika kipindi hiki cha Tanzania ya Leo. Na katika kipindi hiki cha Tanzania ya Leo tunaye mwandishi wetu wilayani Makete mkoa wa Njombe, Bwana Conrad Mpira. Karibu sana.
Asante sana na naona baridi baridi huko si sana.
Huko unapiga t-shirt lakini si bado tunaona Iringa bado baridi.
Ukinga baridi sana.
Eh?
Makete baridi sana.
Nasikia sasa hivi huko Makete barafu inaanguka.
Ni kawaida sana kwa kipindi.
Hata ukafua henga chifu haikauki siku tatu.
Kwa kipindi hiki ni baridi sana na asubuhi, jioni baridi sana. Nasoma mpaka 6 nyuzi nani centigrade.
Poleni sana. Ni Ulaya ndogo hii.
Ulaya ndogo.
Mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba tutakwenda kuweza kuangalia ndani ya kipindi hiki cha Tanzania Leo, tutaangalia namna gani hizi asasi ama namna gani hizi jumuiya ama vyama vya mfano, leo ukizungumzia mikoa ya kaskazini unazungumzia watu wa kaskazini ambao wamekuwa wakianzisha vyama vyenye tija kwa ajili ya kuweza kusaidia kwao, na mikoa ya nyanda za juu kusini ilikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo watu walikuwa wakienda Dar es Salaam hawakumbuki kurudi kwao. Umeona kwamba yani ile kurudi kwao watu hawakumbuki, na watu wakipewa nafasi za uongozi walikuwa hawakumbuki kwao. Lakini wenzetu wa kaskazini kwamba unakuta mtu akipewa nafasi ya uongozi anaanza nyumbani kwanza. Ikifika mwisho wa mwaka lazima hata akiba kidogo kiasi gani alichokuwa nacho lazima afunge safari aende kuhesabiwa. Na hii kwamba ina uzuri, uzuri nafikiri ni mwingi zaidi kuliko ubaya, sababu anakuambia mkataa kwao mtumwa.
Yeah. Tumo.
Na unafikiri kwa nini wenzetu wa kaskazini wamefanikiwa sana kwa maana ya kuweza kwenda kuwekeza nyumbani?
Ni utamaduni tu kwamba watu wanakuwa hawaishi nyumbani, wanaenda kutafuta kipato nje ya mikoa yao, nje ya wilaya zao. Kwa hiyo unakuta wanapata vipato wengi, makabila mengine wanajisahau. Wenzetu wa kaskazini wanakwenda kutafuta vipato sehemu mbalimbali. Wanapopata wanakubaliana mwezi wa 12 tunarudi nyumbani, na wenyewe tamaduni zao asilimia kubwa wake wengi wanabaki nyumbani. Kwa hiyo wanarudi na familia zao kwenda kufanya maendeleo, kwenda kukutana koo mbalimbali ambazo zilikuwa hazikutani. Yaani leo sasa ile Francis, wewe leo na ndugu zako mnaweza mkuta msionane hata miaka miwili mitatu, lakini mkipanga mwezi mmoja kila mwisho wa mwaka mkirudi mnakutana na familia zenu, watoto wenu, ndugu, mnafahamiana na kama kuna maendeleo mnafanya. Kwa hiyo wenzetu wa kaskazini wamefanikiwa, japo sasa hivi na makabila mengine yameanza sana wao kuiga. Sasa sisi Wanyamwezi sasa hivi tuna umoja wetu kule Tabora Nzega. Tumeanza na sisi kwamba mwezi wa 12 tunaanza kurudi. Kwa hiyo tumeunda kundi la WhatsApp, tumechagua viongozi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi watu wameanza kukiiga, kina mafanikio.
Na nyie watu wa Tabora kwamba mmeanza sasa hivi, lakini bado haijawa bado maarufu kama watu wa kaskazini, kama Wachaga.
Bado yani bado kabisa, bado yani kaskazini namba moja, kaskazini namba moja, kaskazini namba moja. Lakini pia sasa hivi kuna namba 2 yake.
Namba mbili yake ni ipi?
Si Makete.
Makete. Na mtazamaji, kwamba tunataka tamaduni kama hizo za watu kuweza kukumbuka kwao, lakini tutakwenda kumtafuta Awadi Mpandila. Yeye ni katibu wa Chama cha Maendeleo Makete. Naam, Bwana Awadi Mpandila,
Ndiyo, Awadi Mpandila. Naongea na nani?
Haward Mpandila, habari za asubuhi.
Nzuri nzuri. Naongea na nani?
Unaongea na Matukio Daima. Mimi naitwa Francis Godwin, tuko na Bwana Koni Mpila hapa.
Ndiyo. Okay, ndiyo.
Labda kwa faida ya mtazamaji angetaka kuweza kufahamu majina sahihi na we ni kiongozi wa asasi ipi?
Naam.
Tulitaka uweze kujitambulisha kidogo, mtazamaji wetu aweze kukuelewa vyema.
Aha, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi jina langu naitwa Awadi Mpandila, ni mdau wa maendeleo wa wilaya ya Makete na mkoa wa Njombe kwa ujumla wake. Lakini pia kwenye nafasi yangu kwenye jamii, mimi ni katibu wa chama cha maendeleo Makete MDA.
MDA.
Ndiyo, chama cha maendeleo cha Makete hicho.
Na lengo hasa si kuweza kupigia kwamba tumepata sifa ya chama hiki cha MDA, Chama cha Maendeleo Wilaya ya Makete, na we kama kiongozi tutakuweza kujua kwamba mlianzeje mpaka mkawa na chama ambacho kina nguvu kiasi hichi kwa ajili ya kuweza kuhamasisha maendeleo wilaya ya Makete.
Ndiyo. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Cha kwanza niseme tu chama cha maendeleo Makete sio chama kigeni. Ni chama ambacho kilikuwepo tangu mwaka 1988. Ni chama ambacho kilianzishwa na viongozi wetu wa zamani ambao walikuwa ni wazalendo wa maendeleo, akiwepo marehemu Fulgence Kisanga ambaye alikuwa ni mbunge wa kwanza wa jimbo la Makete, ambaye alikaa na wadau wa maendeleo waliopo nje kwamba ni muhimu sasa tukatengeneza chama, tukaunda chama ambacho kitakuwa kina support na kuhamasisha maendeleo ya wilaya ya Makete. Lakini chama kimekuwa kikienda, kinaenda, kinakaa, kinaenda muda fulani, hakifanyi vizuri, kinafanya vizuri. Lakini mwaka 2015 16 watu wakasema ni busara sasa, ni njema tukaibua hiki chama na tukakiboresha kiweze kuwa msaada kwenye chama, kwenye masuala mazima ya maendeleo ya Makete. Kwa kimsingi chama kipo na kazi yake kubwa ni kuwaunganisha wana Makete na kuhamasisha wana Makete kurudi kufanya maendeleo nyumbani Makete.
Tukizungumzia labda miaka hii mitano ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Daktari Pombe Joseph Magufuli, kwamba chama hichi kimekuwa msaada gani wa kuona kwamba maendeleo yanapatikana?
Nikushukuru sana ndugu mtangazaji, ni kwamba awamu ya tano ya Dr. Paul John Pombe Magufuli ni awamu ambayo imeonyesha kwamba kila kitu kinaenda kwa vitendo. Na kwenda kwa vitendo, basi hata chama cha maendeleo Makete tumekuwa sambamba kuhakikisha tunashirikiana na viongozi wetu waliopo halmashauri pale wilayani katika kuhakikisha tunashiriki kwenye shughuli za maendeleo tukiwa sehemu tu, kwa sababu serikali yenyewe inafanya kwa sehemu yake, lakini pale panapowezekana wamekuwa wakitushirikisha. Na hii tu niseme viongozi wake na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli wamekuwa wakifanya vyema na kushirikiana nasi katika kufanikisha kushiriki kwenye shughuli za maendeleo, kwa sababu tumeshirikishwa sehemu nyingi sana, ndugu mtangazaji.
Na Makete ya sasa na Makete ya miaka 15 nyuma, kuna tofauti gani toka chama hichi kimekuwepo?
Ndio. Utofauti ni mkubwa sana ndugu mtangazaji, kwa sababu nasema utofauti mkubwa sana kwa sababu mambo yanabadilika, dunia inaenda kasi sana. Kipindi cha nyuma watu walikuwa hawana mitandao ya kijamii ambayo kimsingi inaweza ikahabarisha jambo likaenda mbali, lakini kwa sasa kupitia miaka mitano hii awamu ya tano ambayo kimsingi umekuwa na utandawazi umetusaidia sisi kufanya kazi kwa urahisi, ambapo mpaka sasa tunafika mahala tunaona tunawafikia wanachama kwa urahisi. Chama kina watu wengi sana na chama watu wamekubali kushiriki maendeleo kwa pamoja. Tumekuwa tukihamasishana kwa urahisi kwa sababu tunatumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo niseme tu miaka mitano ya chama cha MDA ni tofauti na miaka iliyopita, kwa sababu kwa sasa kuna miundombinu rafiki ya kuwafikia wanachama, ambapo pamesaidia kufanikisha mambo mengi sana ndani ya wilaya ya Makete ambayo yameweza kufanikiwa kupitia utandawazi au mitandao ya kijamii.
Na chama hichi sasa cha MDA kwamba kimewezaje kuweza kuwakusanya wana Makete pamoja na kuwa kitu kimoja Na kusiwe na matabaka, huyu labda mtu wa Bulongwa, huyu wa
Cha kwanza ndio.
Matamba, yeah.
Matamba, eh? Huyu sijui wa wapi kule Ipagala kwa Lukuvi kule kwa nani, kwa Msigwa wapi kule Matamba, Magoyo, kwa sababu imewezaje kuweza kuwaweka na Makete kuwa pamoja, yani msigawanyike kwamba kuwa huyu wa huku huyu wa huku.
Pagalo huko ndo Matamba Magoe huko.
Nikushukuru sana ndugu mtangazaji, na ndio maana kauli yetu mbiu tunathamini kwanza kila mwanamakete na tamaduni yake. Yaani tunathamini kila mwanamakete na asili yake na tamaduni yake alionayo. Tunapotoka kuwa wamoja tunaitwa wanamakete. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo imetubeba. Ndio maana ukifika kule uwanja ambapo ndugu yangu Msigwa huyo yupo anatokea huko Magoye, mtu anajiita mwanamakete akiwa nje ya Makete. Lakini pia ukienda Bulongwa ambapo Tutemeke alizaliwa kule Tutemeke, bado mtu anajiita mwanamakete. Ukienda huko Rupila huko ambapo kimsingi nako kuna wadau wengi sana, nao wanajiita wanamakete, pamoja na utofauti wetu wa mabonde, utofauti wetu wa elimu, utofauti wetu wa vipato, tumeweza kuungana kuwa kitu kimoja bila kujali mkulima, mfanyabiashara, huyu mfanyakazi serikalini, huyu labda kakabila anajiita Mkinga, huyu Mwanji. Tumetoa hizo tofauti na tumeamini katika kutoa tofauti ndio kitu pekee ambacho kinaweza kaleta umoja na mshikamano, na hii ndio ilikuwa programu yetu kubwa ambayo tunaiona sasa imefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kuona kwamba kama watu tumeweza kuishi pamoja zaidi ya miaka kadhaa na hatuna changamoto yoyote juu ya ukabila, mabonde na mambo mengine, ni ishara ya kwamba tunaona sisi kwetu ni kauli mbiu ambayo tulikuwa tunaanza chama tukasema cha kwanza lazima tutafanye hili. Kwa hiyo kuna muda lazima tujiite wana Makete, tukajiita pana nafasi ya kabila kako, lakini pia tunahangaika sana kuhakikisha kila mmoja anathaminiwa tamaduni zake, na ndio maana kwenye chama chetu tuna kamati ya utamaduni na michezo. Hii kamati ya utamaduni na michezo kazi yake ni kuhakikisha inamthamini kila mwanamakete kwa tamaduni yake na asili yake, kila mmoja ajisikie kwamba ni mwanamakete. Ndicho tulichokifanya ndugu mtangazaji mpaka leo. Tunashukuru sana kamati hii, kweli imefanya kazi vizuri mpaka inaonyesha namna gani ambavyo mtu hafiki mara anamtenga mwingine kwa sababu anatokea Matamba, anamtenga mwingine kwa sababu anatokea Bulongwa, anamtenga mwingine kwa sababu anatokea Rupila. Tuko pamoja na tunashirikiana, tunasonga mbele, tunachapa kazi.
Labda katibu tusaidie tu mambo matatu ya msingi ambayo mmeyafanya makubwa, unaweza kusema ukilala ukiamka unakumbuka tumefanya hiki na hiki katika wilaya yetu ya Makete.
Asante ndugu mtangazaji, nafikiri ni kwamba si vyema sana kwamba naweza nikakumbuka yote, labda baadhi tu nikumbuke, kama utakuwa umepata na ni baadhi tu nikumbuke. Moja ya jambo ambalo najivunia kwamba kama Chama cha Maendeleo Makete kwamba tunaweza kuwa tumefanikiwa ndani ya wilaya Makete ni kuleta ushirikiano baina ya serikali iliyopo madarakani na ushirikiano na wanajamii wa wanamakete waliopo nje na ndani kuwa kitu kimoja. Kwangu hiyo naiona kama ndio kitu pekee ambacho ni mafanikio ya Chama cha Maendeleo Makete MDA, kwa sababu bila ushirikiano na mshikamano hatuwezi kuleta maendeleo. Bila umoja wa kweli hatuwezi kuleta maendeleo. Mambo mengine yanaweza katokea ni kwa sababu ya umoja na mshikamano wa serikali iliyopo madarakani, lakini pia na watu wake ambao wanashirikiana kuleta maendeleo. Lakini sambamba na hilo, nikitaja tu kwamba pamoja na mambo mengine, wanamakete kupitia chama hiki tumefanikiwa kushiriki zoezi la kujenga bweni pale Mang'oto ambalo liliungua mwaka juzi 2018, hatimaye watoto wakashinda kwa kusomea kwa kuwahi na kuchangishana wana Makete kulingana kwamba tuko wengi nje. Tulichanga tukaenda kushiriki pale na hatimaye tukapiga basi, tukapeleka sementi na mambo yakakamilika. Lakini isitoshe tu tukaona bado haitoshi kwamba wana Makete lazima tuangalie nafasi ya michezo nikaeje upande wa michezo. Tukasema lazima tufike mahala wana Makete watambue umuhimu wa michezo. Kupitia kamati yetu ya michezo tukahamasishana, tukaendesha ligi pale wilayani ambayo ilihusisha wilaya nzima, na tukaialika timu ya Singida United ifike Makete ili watu wafike mahala watambue umuhimu wa michezo, kwamba michezo ni ajira, lakini pia watambue kwamba michezo ni sehemu ya ajira. Pamoja na hayo, watambue uwepo wa Chama cha Maendeleo Makete, lakini pia watambue umuhimu wa kushiriki maendeleo kama vijana. Waliona wakaendesha na ikaenda vizuri, mambo ya kujivunia. Lakini kingine cha kujivunia, ndugu mtangazaji, ni pale ambapo tulihamasisha kwa mara ya kwanza kwa historia ya Makete watu kutoka Dar es Salaam kurudi Makete. Tutaka tujenge tamaduni ya wana Makete kurudi Nyumbani, kwa sababu tumekuwa katika mahala mtu akitoka Makete harudi tena nyumbani, kitu ambacho kinafika mahala mtu atambui changamoto za nyumbani. Kwa hiyo tulihamasisha hapa Dar es Salaam na sehemu zingine, Tunduma na sehemu zingine, tukarudi Makete, na lengo kurudi Makete tukasema twende tukatangaze vivutio vilivyoko ndani. Kwa hiyo tulienda Kitulo. Kwa hiyo mpaka sasa kama chama ni mabalozi wa kutangaza mbuga yetu ya Kitulo ambayo kimsingi inafanya vizuri, na tunajua sasa hivi kwa sababu ya corona ikipunguka, basi watalii wanaweza kaingia, kwa sababu sisi mabalozi tunahamasisha sana ili kuitangaza wilaya yetu. Sambamba na hilo, bado tukaona haitoshi, tumeenda kushiriki kuingiza umeme kwenye nyumba za walimu pale Makete, pale shule ya wasichana Makete Girls, ambayo kimsingi ile shule ni ya kiwilaya, kwa sababu watoto wote waliofaulu vizuri upande wa kike wanaenda pale kusoma. Waziri alituletea umeme pale, alipoleta umeme lakini hakuweza kuingia kila nyumba ya mwalimu na madarasa sehemu nyingine. Sisi kama wadau wa maendeleo tukasema hapana, na sisi tutie mkono wetu watoto wapate nafasi ya kuweza kusoma, kwa sababu nishati ni sehemu mojawapo ya kufanikisha watoto wafaulu, lakini pia inawapa nafasi ya kusoma kwa urahisi.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.